Moja ya vitu ambavyo tunaweza kujifunza vitano katika La Liga ni kwamba Atletico Madrid wamebadilisha uwanja wao mpya. Lakini labda tu nikwambie kwamba Atletico Madrid wameweza kubadilisha uwanja wao mpya kwa kuweza kuitwa Estadio Metropolitano kwa sababu za kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza mapato. Uwanja huu mpya utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini pia naweza nikasema kwamba ukiweza kuiangalia Atletico Madrid ilivyokuwa inatumia uwanja wa Vicente Calderon ni kwamba kuna vitu na kuna memory ambazo zitaweza kukumbukwa katika ule uwanja wa Vicente Calderon. Lakini pia wakati mwingine kitu kingine ambacho tumeweza kujifunza, kitu ambacho tumeweza kujifunza kingine katika La Liga, kitu namba 4 naweza nikakipa hivyo katika namba, ni kwamba Alaves, Deportivo Alaves mpaka sasa hivi wanaweza kuhangaika kwa ajili ya kuweza kupambana tena wasiweze kushuka daraja. Na ukiangalia katika msimu uliopita Deportivo Alaves chupu chupu waweze kuweza almanusura waweze kushuka daraja. Na nikwambie tu kwamba meneja wake Luis Zubeldia ambaye ndo kocha wa Atletico Madrid, naweza nikasema kwamba yupo katika wakati mgumu wa kuweza kuendelea kuweza kukinoa kikosi hicho. Lakini pia kingine nikwambie kwamba Madrid naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi wameweza kupoteza takriban pointi 9, na ni ukiweza kuiangalia kwamba Real Madrid watu wengi walikuwa wanaipa chapuo zaidi, lakini msimu huu wameweza kuanza vibaya. Na ukiweza kuangalia kwamba Zinedine Zidane ameweza kuuza baadhi ya wachezaji ikiwemo akina Alvaro Morata, akina Mariano Diaz wameweza kuondoka, James ikaweza kuondoka, na unaweza ukaangalia kwamba Real Madrid katika upande wa mbele na msimu huu waliweza kuanza kwa kutomkosa Cristiano Ronaldo maarufu kama Master katika michezo ya mwanzo ya La Liga. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikakipa katika namba 2, kwa sababu topic ya Real Madrid ilikuwa namba 3, lakini kitu ambacho naweza nikakipa namba 2 katika vitu vitano ambavyo tumeweza kujifunza kwa upande wa La Liga ni kwamba kuna ile wanaita New BBC. Ukiacha BBC ambayo ilikuwa inazoeleka ya Cristiano Ronaldo, Bale na Benzema, lakini naweza nikasema kwamba kuna New BBC ambayo inapatikana katika klabu ya Villarreal, ambapo hapo unamzungumzia Carlos Bacca, unamzungumzia Cedric Bakambu, lakini pia naweza nikasema kwamba unamzungumzia mchezaji mwingine anaitwa Castillejo. Castillejo manake ukimchukua Bakambu, ukimchukua Bacca, ukimchukua na Castillejo ndio wanakupa BBC. Lakini tofauti na hapo mwanzo watu walikuwa wanaizoea BBC ya Karim Benzema na Cristiano Ronaldo pamoja na Gareth Bale, ambapo na wenyewe walikuwa wanaitwa BBC. Lakini the new BBC ambayo inaonyesha ina uhai sasa hivi katika La Liga ni New BBC ya Villarreal. Lakini pia kitu kingine nikiweza kukizungumza ni kwamba cha kwa upande namba 1 zaidi naweza nikakiita kwamba ni uwepo mpya wa benchi la Barcelona. Ukiweza kuangalia Ernesto Valverde ameweza kuja, lakini pia naona ukiweza kuiangalia Barcelona sasa hivi yenyewe katika michezo yake mitano imeweza kushinda michezo yote mitano, na huku Lionel Andres Messi Cuccittini akiwa ameweza kuweka rekodi yake mpya, kwa sababu katika mwaka 2011-12 katika michezo mitano ya La Liga aliweza kufunga goli 8, na mwaka huu naweza nikasema kwamba hata kati La Liga wakati inaanza wachambuzi wengi walikuwa wanampa chapuo zaidi Lionel Messi kuweza kuwa mfungaji bora wa La Liga kutokana na uwezo kuangalia kwamba performance yake ilivyo. Lakini pia watu wengi walikuwa wanaweza kusema kwamba Cristiano Ronaldo hatakuwa na msimu mzuri, kwamba hataweza kufunga goli nyingi kama ilivyoweza kuzoeleka kutokana na yeye umri kuweza kusogea zaidi na ile work rate yake ama uwezo wake wa ufanyaji kazi sio kama wa misimu kadhaa iliweza kupita, na ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kumwangalia Lionel Andres Messi akiwa na goli 9 katika michezo mitano, na hii ameweza kuvunja rekodi yake ambayo ameweza kuweka mwaka 2011-12 katika La Liga. Lakini pia kitu kingine kwamba Denis Suarez, Paulinho wote hawa wamekuja kuweza kuongeza kitu kipya, kwa sababu katika msimu uliopita Denis Suarez alikuwa na injury, lakini pia Paulinho naye alikuwa na injury. Lakini pia taarifa mbaya zaidi kwa mchezaji mpya wa Barcelona namzungumzia Ousmane Dembele atakuwepo nje kwa takriban miezi isiyopungua 4, na ndio maana hata katika mchezo wa mwisho zaidi wachezaji wa Barcelona waweza kuvaa jezi za kuweza kumwombea Ousmane Dembele aweze kupona haraka. Aliweza kusajiliwa kwa kiasi cha paundi milioni 105. Hiyo ni vitu vichache tu ambavyo tumeweza kujifunza katika La Liga mpaka sasa hivi katika michezo hii mitano. Langu jina ni George Christopher almaarufu kama MVP.